Ahlan wa sahlan, karibu kwenye makala ya lugha hapa hivi. Nitakuwa na ngwiji wa lugha hapa, mwenyewe atakuwa akitambulisha kwa majina yake. Karibu kaka.
Naam, nashukuru.
Yeah, mwaka unaendeleaje?
Mwaka uko freshi, sijaona tatizo.
Malengo yako unaona kama utatekeleza ama?
Kupitia kwa uwezo wake Karima, naona yakitimia.
Yeah. Yeah.
Naam.
Na katika makala atakuwa anahimiza wananchi wa Kenya, wanafunzi kwamba waweze kukumbatia lugha ya Kiswahili.
Naam.
Kulingana na wewe vijana wanachukuaje Kiswahili?
Kwangu mimi Kiswahili nakichukulia kama ni mwanzo kwangu mie nakichukulia kama lugha ya mama.
Yeah. Ndio.
Maanake nimelelewa kwenye mazingira ya Kiswahili, isipokuwa Kiswahili pia ni kama lugha ya kitaifa. Siwaelewa hilo?
Ndivyo.
Naam. Kiswahili lugha tamu, lugha aula, lugha yenye mvuto, yenye mnato, inavutia kila pembe unapoenda.
Lakini jambo la kusikitisha kwamba watu nchini Kenya wanatumia lugha ya Wababeli, lugha ambayo wakoloni walitumia kutunyanyasa mababu zetu.
Naam. Mm. Mhm.
Naye tu hivi ukienda kwa ofisi watu waitilii mkazo.
Mm.
Naenda mtu unamwongea Kiswahili anakuambia ati what are you saying?
Naam, kwa hilo Kiswahili kimechukuliwa kwa kama kina mtazamo chanya kwenye jamii, manake wanaona Kiingereza kama Kiingereza ni kile ambacho kinazungumzwa na watu ambao wana kisomo cha juu, hivyo basi wanakidunisha chini Kiswahili.
Ndio.
Na mimi na wewe yafaa tu tuwe wale walinda usalama wa lugha ya Kiswahili, kuanzia kwa wewe na mimi na familia na jamii yote kwa ujumla.
Mimi
Yafaa tukue wale wa kueneza Kiswahili kama lugha ya kitaifa ambayo yafaa kila mtu aiipe heshima yake.
kuangalia Kiswahili, watu wanavaa Kiswahili, wanakula Kiswahili, wanasomesha wengine kupitia Kiswahili.
Naam.
Ukiangalia kama Shaban Robert kutoka kwenye ndio.
Kabisa. Angalia Nuhu Bakari.
Watu wengi wakaangalia anaitwaje Hassan Mwana Ali.
Hassan Mwana wa Ali. Kwa kweli Kiswahili kinalipa. Kiswahili kinalipa. Maanake ukiangalia leo hii wahadhiri katika chuo kikuu, vyuo vikuu nchini, hivyo ni vyuo vya anuai, vyuo vya kadri, shule za msingi. Yaani Kiswahili kwa kweli kinalipa. Angalia huyu Nuhu Bakari
Nuhu Bakari anajizolea mamilioni ya pesa kila,
anazoa mamilioni ya pesa kutokana na lugha ya Kiswahili.
yani pesa bila jasho.
Pesa bila jasho, yaani kuzungumza tu peke yake.
Kuzungumza tu, yani kucheza na ngeli hapa na pale, hapa na pale.
Naam. Mm.
Lakini najua nalaumu kwamba taasisi ya elimu au mtaala wa elimu kwamba wameweza kuchukua ni subject moja ama somo moja kukipa tu somo la Kiswahili, lakini napata masomo mengine hapa hivi ni ya Kiingereza yote.
Naam. Naam. Naam.
Ni kwamba hapo uweze kufanya kazi kidogo pale hapo. Masomo mengine hapo kila mwisho wa somo wanachukua maneno kadha wa kadha, wanaweka wanaleta katika Kiswahili, lugha ya Kiswahili.
Kwangu mimi Kiswahili yani ningekuwa kwenye wizara ya elimu nchini, jambo la kwanza ningeanza kukupatia Kiswahili, vipindi vya elimu viongezeke. Maanake ukiangalia kwenye chuo kikuu utaona takriban zile somo ambazo zinafunzwa hapa, utakuta tu lile ambalo linafunzwa kwenye Kiswahili ni moja peke yake, Kiswahili peke yake.
Ndivyo.
Lakini ukiangalia zile kosi zingine hamna somo ambalo linafunzwa kwenye lugha ya Kiswahili. Na yafaa jopo la Kiswahili nchini hasa liweze kuteua kamati kuu na iweze kuja na kamati teule ambayo itaweza kuja na ile mikakati ya kukipa Kiswahili vipindi kadhaa viongezwe hata.
Kamati teule. Ndio. Ndio. Naam, nasema ni shukrani kabisa. Tutakuwa tukupasha kwamba kuelimisha kwamba uweze kumpatia lugha ya Kiswahili. Jina langu ni Vendrous Mugala ama ukipenda MC Vendy, nikiwa naye
Naam. Ramadhan Mayende ama ukipenda pia maskini mtoto wa tajiri.
semaje Shabash.
Naam.